He. Ushafika kwa kitanda ukapigwa na butwaa. Mimi nilipigwa tu na butwaa. Hata sijui niseme ni mwanaume si amebeba. Mimi nikasema uongo, hii nayo uongo. Huyu ataniua. Na vile mimi ni mdogo si atamaliza. Ai, hapana, siwezi. Hii nayo siwezi. Mimi ni msho, tuache basi nirudi huko ndani alafu nikuje. Kasema Mungu, huyu hai hapana. Akaniambia, wacha niende nichukue lotion ujipake. Akatoka hivyo sitting room. Lotion sasa nijipake kwa mwili sasa.
Mwili iteleze.
Basi. Time hivi mkono. Na hapana, mimi niko sawa. Mimi nikasema sasa hapa mimi nicheze kimimi. Hata sikuvaa nguo. Nakwambia sikuvaa nguo, ile tu towel. Nikatoka kwa hiyo room nikaingia kwa ingine. Juu nyumba yenyewe ni kubwa design, hata unashindwa mlango umeingililia wapi. Nikitoka hapo nilikuwa nakaa kitu kingine.
Hawako wanataka kukukata nywele wala wakukate makucha.
Nilikuwa wananivuruta kucha. Hata nikitoka hapo sikuwa na kucha. Juu ile zenye wanang'oa. Sasa unajua nywele kabla uvurute ni ngumu itoke. Sasa kucha hadi zilikuwa zinatoa hadi damu.
Hello guys, karibu ndani ya Tales by Titus 254, nyumbani kwa Amazing Stories. Na leo hii nimekuletea one of our best story. Kama kawaida, we listen, we hear, but we don't judge. Niko na dem ambaye ni mchanga tena sana, ako na miaka 19 akielekea miaka 20, lakini vitu ambavyo unaenda kuvisikia, vitu ambavyo hawa watoto kutoka ghetto hufanya ili kuweza kumake sure tu kwamba maisha inasonga, huwa vitu vizito. Leo hii unaenda kusikia jinsi ambavyo alianza kujituma kuingia kwenye streets ili kuweza kumsaidia mamake mzazi ambaye pale nyumbani hakuwa anajiweza. Na leo hii utakuwa ukisikia vitu vya ajabu jinsi ambavyo angetoka hadi kwenda kuchukua nguo kwenye kamba za mtu ili aende auze ndiye aweze kupata ile hela amtumie mamake nyumbani. At the same time kwenye story yake as we speak, akona jamaa ambaye amemuoa na ule jamaa akona miaka mingi tena sana kumliko. Na leo hii kwenye story yake niko sure kwamba kuna vitu ambavyo utashtuka. Alright? So kindly stay tuned because this is for you. Familia Tales Family nawapenda. Karibu. Ni aje mama?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa. Maybe wewe.
Karibu sana kwenye story. Ah, mimi niko fresh, mimi niko poa. Karibu sana kwenye story zetu.
Asante.
Karibu sana kwenye studio yetu. Kitu cha kwanza mama, unakaa poa, unajua hivyo?
Asante, nakaa poa lakini sasa nikujaribu tu.
Ati kujaribu.
Juu ya mboka.
Lakini wewe ni karibu. Saizi mama umefikisha miaka ngapi?
19 years old.
Ushaanza mboka?
Vibaya sana.
Ulianza mboka ukiwa na miaka ngapi?
17.
Umefanya this thing for 2 years.
Yeah.
Kabla tuanze mama, naona hebu inua mkono yako kiasi hivi. Sasa hizi ni nini umeweka?
Hizi ni za urembo, za kuvuruta wazae.
Na hizi makucha zote?
Wanapenda kama hizi, ukimshika hivi tu ana feel too fine.
Nani?
Si wazae.
We. Na kuona uko na braces. Uliweka na how much?
Si do mingi. Niliweka tu na punch. Unajua ukimchekesha hivi anaona tumeno tuna shine shine hivi anaona huyu ni hela kutosha. Unamvuta, unamvuta.
Nani unavuta?
Si wazae. Kwa mboka unajua kunahitaji urembo urembo ndo aone watu ukienda naye shughuli itakuwa safi.
Tunaongelea wazae wa miaka ngapi by the way?
Ai. Kutoka 40 hapo kupanda na huko.
Kwani mtu ako 40 ni mzae? No.
Hao ndo rada safi, si vijana vijana.
Mama, at 19 unajua kila kitu.
Kila kitu.
As we speak saizi unaweza kuwa body count yako, tukisema body count ni mwanaume kama wangapi unaweza kuwa umekutana na wao?
Ni wengi sana. Hata siwezi hesabu, ni wengi sana.
Anyway, we hear, we listen, but we don't judge. Sawa?
Yeah.
Are you ready to tell us your story?
Yes, I'm ready.
You're ready?
Yeah.
Mama, nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na safari ya maisha ilianzia wapi mama? Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Hilda Nduta. Nimezaliwa Mathare na pia nimegrowia huko side za Bonde.
Yeah.
We ni mghetto?
Yeah, mi ni mghetto.
Umezaliwa ghetto?
Yeah.
Umelelewa ghetto?
Yeah.
Umesomea ghetto?
Mm.
Unafikiria kuoleka ghetto ama unafikiria kutoka ghetto?
Nafikiria kutoka ghetto.
Life ya ghetto ni easy?
Ah, si easy, ni hard sana.
Umemaliza form 4?
Eh.
Right. Tueleze umezaliwa kwa familia ya watu wangapi, life pale home ilikuwaje mkiweza kugrow mpaka uanze kusoma ilikuwaje?
Okay, mimi nilikuwa na both parents, mom and dad. Tuko watatu kwetu. But dad hakukaa sana, akapata ugonjwa, akapata kansa, akakufa. Nikabaki mom na hao watoto wetu watatu. But mimi ndo last born. First born na second born. Maisha yao pia si fine hivyo. 'Cause sister yangu pia ni wa mihadarati. Bro yangu alitutoka juu ako na kichele, hata hatujai muona tangu hiyo time. Sasa tukabaki na mother. Mother ni amenisomesha, nikafika class 8. Kutoka hapo nikachukuliwa na best ya my dad, alikuwa anaitwa Ras. Yeye ndo amenisomesha, but alikuwa godi. Alikuwa mwizi. Akanisomesha hadi form 2, akagenya. Mimi sasa kutoka hapo I was like nika lose hope, nikasema sasa sina mtu wa kunisomesha. Nikaambia mother mimi sitasoma. But tukaenda shule wakaongea na principal nini nini, nikasoma hadi kumaliza kwangu kwa form 4. Nimesoma hivyo bila kulipa school fees yoyote.
Maybe tukirudi home, wakati dada alikuja kupass, unasema kuna jamaa alikuja aka take over.
Yeah.
Labda huyu jamaa alikuwa na uhusiano gani na nyinyi kama familia?
Oh, alikuwa best ya sister yangu hivi sana kabisa juu alikuwa anaenda mboka na yeye hiyo ya ugodi. But pia dada bado alikuwa anaenda shughuli na babangu pia. Sasa alikuwa mri wa babangu sana. Sasa ndo akaamua ku take over hapo.
Oh.
Yeah.
So mother wakati ali take over, mother naye alikuwa anafanya nini?
Mother alikuwa anafulia tu watu nguo. Na kunisaidia kama nataka kitu shule, kama vitabu hivi, ananisaidia saidia hivi. Juu pia mimi nikitokea shule nilikuwa naenda na hustle kuuza tu matunda hivi ama kwa hoteli kuosha vyombo.
Life ya mtoto dem ghetto, dem pretty like you, because wa ghetto wote wanakuanga pretty. Sijaiona mghetto mwenye anakanga. Kwa dem wa young wote ambao mna grow pale ghetto, challenges zenye wase hupitia sana inakuanga nini?
Challenges ni kama sasa ukiwa mghetto watu huona huyu mghetto hakuna vile yako. So unaweza patana hivi na jamaa kuchoma kwambia nini rada twende hivi. Unamuuliza tunaenda wapi? Sasa anakuambia tunaenda mboka. Unasikia hadi anakuambia mboka ni chwani. Sasa unashindwa chwani, lakini juu hauna inabidi tu uende. Pia unaweza enda hivi upatane na msee anakubeba ndogo anakuambia nifulie nguo. Lakini anakulipa nayo hata haikusaidia, hata unaweza pata anakupatia so ama 70 bob. Na saa hizo nguo ni double.
Maybe wakati wewe ulianza kunyesha, ulianza kujijua ile time ulianza kunyesha, ni challenges gani ulikuwa unapitia? Ulikuwa unapata pad, vitu kama zile ndogo ndogo za msichana mdogo ambaye ameingia katika ile umri, ulikuwa unapitia challenges gani ile time?
Hiyo time mimi nimepitia challenge sana. Juu mimi sikuwa natumia pads. Mimi nikinyesha nilikuwa natumia nguo, nilikuwa najifunga manguo. Yeah, mimi sikuwahi jifunga pad, nilikuwa najifunga manguo. Na that time bado naingia mboka bado, sikuwahi jifunga pad. Lakini nikienda huko nahakikisha rada ni safi, nabeba kaa nguo kwa bag hivi, lakini hujui nimeenda wapi. Hii ikiharibika na change, bado naingia mboka.
Hey. Alright, turudi hapa shule. Ukapiga form 4, that is form 3, form 4.
Yeah.
Jamaa anakusomesha. Hiyo time masomo yako ilikuwaje? Ulikuwa una perform aje? Performance yako ilikuwaje?
Hiyo performance yangu ilikuja ikakuwa low. Juu sasa mzee ameenda, ndio mwenye alikuwa ananisupport pia ameenda. Nimebaki na mama amekuwa depressed. Hata anakaa ni kama amechanganyikiwa. Nyumba ndio hiyo tunafaa tulipe. Sasa mimi hata nikafika at a point that mimi sitasoma tena. Nibaki tu home niende nishughulikie mother. Juu unaona sister yangu na brother yangu washatutoka. Hawataki story zetu juu sisi wanasema sisi ni maskini.
Ngoja. Ukisoma hii time kuna mahali nimesikia unasema kwamba sometimes ulikuwa unatoka unaenda unauza matunda, sometimes unaenda kufulia wasee nguo. Hii matunda unatoa wapi ndio unaenda kuuza na unasoma saa ngapi?
Haya, like sasa si nimeenda shule. Sasa natokea kitu 5. Nilikuwa na muri yangu, best yangu fulani dem.
Namwambia yeye hakuwa anasoma. Yeye anaingia tu mboka hapo Gabe. Anadhora matunda siku na zile tupwa mzuri mzuri. Namwambia enda hapo udhore, tukikaa mtu tutaingia mboka. Sasa nikitoka shule nampata ashapiga hiyo shughuli, mimi nakuja na change tu na mimi naenda. Namwambia tu sasa tuende tuuze hizo matunda. Sasa yeye nikimwacha huko bado mimi nashughulika hii side nyingine Eastleigh kufulia watu manguo. Juu yeye nimemwacha hapo chini sasa akiuza hizo matunda.
Nani alikuintroduce Eastleigh kwenda kufulia watu manguo ama nani?
Huo beshte yangu.
Aha.
Eh.
Unaenda kwa nyumba mtu akuulizi wewe ni katoto kadogo.
Sasa yeye ndiye alikuwa ananiuliza, hata wengine wanakataa kunipea kazi juu wanasema wanaweza shikwa. Lakini naambia sasa nisaidieni tu juu mimi sina otherwise. Nyumba tunafaa kulipa, mother anafaa kule, anafaa dawa. Sasa mimi sikuwa na otherwise, inabidi tu nifanye.
So na time hiyo ukifanya unalipwa how much?
100 tu, si ati ni do mingi. 100.
Na hii do ukipata?
Nikipata saka hiyo 100 nahakikisha hiyo ni ya mkoro ya kukula. Sasa hii side nyingine ya matunda, nikifanyia mboka ya matunda nahakikisha hizo ni za dawa. Juu hata huko kwenye tulikuwa tuna stay walikuwa hawatuitishi rent sasa. Juu wanaona tulikuwa hadi na miezi kaa 5 hivi hatujalipa. Huyo jamaa akatuambia tukaange tu, hata ile siku tutajipanga tutatoka. Eh.
Wakati ulikuja kumaliza form 4 ilikuwaje? Because unajua form 4 inatakana uconcentrate na class.
Eh.
Ulimalizaje shule yako? Ni challenges gani ulikuwa unapitia hapo?
Nikiwa shule, kwanza shule ndio ilikuwa mbaya. Juu sa hiyo shule unapata yeye msee mmekaa hivi break time ako na kitu kama keki hivi wewe huna. Alafu ukienda kumwomba anasema hawezi kaa na chokora pande yake, unaona? Alafu sasa hiyo time pia masomo pia inakuwa low, si concentrate kwa class. Juu nakaa hivi nasema masaa ingine nafaa kuingia mboka juu ya mother, nahitaji dawa, chakula. Sasa mimi hata sikuwa na concentrate shule. Mimi hata tukiwa form 4 miezi 3 sikuendanga shule. Naenda kufulia tu watu nguo juu ugonjwa wa mama ilikakuja kwa kuwa ni kubwa sasa. Unaona sasa lazima ningemshughulikia. Sasa mimi nimekuja kuenda shule tukiwa tunaenda kufanya KCSE. Hizo miezi 3 sikuenda shule. Nienda sasa kufanya KCSE.
Hii time unaenda shule umesoma?
Ah, sijasoma.
Umekuwa
Nimekuwa tu nikifulia watu nguo huko mboka huko nje Eastleigh.
Ni sababu ya mama?
Eh, juu ya sasa hiyo ugonjwa wako anahitaji dawa.
Damn. Okay. Wakati ulikuja kumaliza form 4 uliperform aje? Kama uko free maybe kutuambia ulipataje, performance yako ilikuwaje?
Haikuwa sawa. 'Cause nilipata D+. Sikupasa sana juu sasa singeweza kuconcentrate na masomo. Na yetu madha yangu huko anateseka, unaona? Sasa mimi nilifanya tu, hata nilifanya tu nifanye. Mkoro wangu akuwe proud of me.
Okay.
Yeah.
Wow. Naam, tuingize kwa safari yako after kumaliza form 4. Life inaanzia wapi?
Okay. Mimi ile time sana nimemaliza form 4, mother tukampeleka ushago. Sasa mimi nikabaki huku. Nikamwambia mimi nikiwa huku niko safe. So mimi nikabaki ni kama na hustle. Pia usisahau sina place ya kulala. Juu mother ashaenda ushago, vitu zote tumetoa.
Aha.
So mimi nilikaa chokora, nilikuwa nalala kwa kibanda. Haya, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Bado ninaendelea kufulia watu nguo huko na kuuza utoto, naingia Gabe na dhora jioni, najua hii shughuli itakuwa rada ni safi kuuza matunda. Masaa ikifika kitu saa 1 hapo naenda nafulia watu nguo kwa hoteli kuosha vyombo ni nini. Masaa mbaya sasa inafika ya usiku huko kitu saa 5 hapo.
Ya usiku ya kulala. Unaenda kulala wapi?
Sikuwa hapo kwa kibanda. Bado sitaenda kulala bado. Masaa mbaya ikifika, ai shughuli tao mguu mbio mbaya.
Unaenda tao?
Eh.
Hii ni usiku.
Hii ni usiku saa 5 sasa.
So tao nani anaku okay, we ni demu na we ni kadogo. Tao mnaenda kufanya?
Hey, sikutafuta wa babas wako na kichele.
Ulianzia wapi? Hebu tuambie kwenda tao. Niko sure kuna mahali ambapo ulianzia. Safari yako ulianzia wapi?
Okay, safari yangu nilianzia huu beshte yangu tu, pia yeye hakuwa na wazazi yeye. Yeye alikuwa tu anakaa peke yake. So huyo beshte yangu alikuwa na simu, mimi sikuwa na simu. So ikakuwa ile ya ananiambia, "Hey Mori, hapa kuna shughuli ni ufanya inaweza tuingizia do." So wanapatana na watu online, ananiambia, "Hey, tuende huko." Sasa wakiongea tuna plan, tunajipanga, si tunatoka. Sasa hapo ndo ilianzianga. Sasa yeye akipigiwa simu anasema niko na beshte yangu hapa juu group yetu ilikuwa wasichana watatu. Ananiambia, "Hey, kuna mboka fulani tuendeni." Hey, sasa si tunaenda, lakini tukifika huko wanasema wanataka magaldem wako na matenje, unaona?
Aha.
Juu ya zile shughuli za Telegram huko nini nini. So sisi wawili hatuna simu, yeye tu ndo ako na simu.
So yeye anakuwa ni kama mkubwa wenu.
Eh. Haya. Sasa Tukifika huko tunawabeg hadi una kneel ukilia, unamwambia sasa mimi sina otherwise. Mimi hata kenye utanipea iko sawa. Si tunaenda huko shughuli tunafanya. Hautaki kujua hata ako na miaka ngapi. Hata unaweza patana na mbabazi wa 70 years lakini hutajali. Juu unahitaji do. Mkienda hapo unasikia nakwambia atakujenga do fine kama thao 5. Mkifika huko anakugeuzia. Anakwambia kama uchukui 100 sikupatii do ingine. Na ukikaa unakataa, ai hata anaweza kunyuria.
Ebu nataka niweze kujua wakati ubeshte yenu mko naye mmeenda tao, that is, si ndio?
Yeah.
Tao mnaingia wapi? Ni klabu au wazee mnawapata wapi?
Aweze tunapata kwa hizi maklabu kubwa kubwa hizo za huko CBD huko nyuma. Ama hizi kwa petrol station huku mwanzo mwanzo. Juu hupa huko kando kando. Yeah, unaenda hata hajakuita lakini unapita pita tu hivi unakaa atakuita. Juu umepigilia tunguo sexy hivi, akishaona nails na hizi mabangles. Ama unamgongea hadi kioo na muzarada, utawezana kweli? Akikwambia yeye ai mbio mbaya.
Ati uta?
Utawezana kweli?
Damn, mama.
Yeah.
Hii time mnaingia street, unakuanga umetumia anything? Like hii group yenu mlikuwa mnatumia anything?
Ai, mabangi hivi, matei. Nenda hapo zikiwa zimeshika. Ndio usikumbuke mateso yenye unapitia home. Nenda hapo unamwambia nini mashida zako. Kidogo kidogo unapata mwingine hata anakujenga hadi chuani. Unasikia ni kama unaweza tokwa na wazimu. Lakini sasa juu kwa mavitu uelewi zako zimeshika. Lakini mamorio hata wanatumia maglue. Lakini sasa mimi nilikuwa natumia ngoi na pombe.
We, okay. Mumeingia tao.
Yeah.
Mumeanza kwenda kwa hizi klabu bigi bigi. Hebu tueleze we mwenyewe unapiga luku yako aje, because remember that hauna home. Unaomba makao ama unalalalala venye unasema. Hebu tueleze luku yako ulikuwa unapigaje kuanzia chini mpaka juu ndio uweze ku attract mzae.
Okay. Haluku yangu kama ni kiatu, unaingia kwa ploti moja hivi. Ploti hujulikani na si area za kwenu. Unaingia hivi unapata kiatu kwa mlango, ai unavuka nayo. Kidogo kidogo unateremka hivi unaona hapa kuna luku imeanikwa, hii ni trouser na shati. Ai unavuka nayo mbio mbaya. Kidogo kidogo unaenda hivi. Unaenda kwa salon. Sasa kwa salon sasa. Unaenda unamwambia nifanyie blow dry nini nini. Kidogo anamwambia acha nitoe do hapa kwa M-Pesa, hivyo na hivyo ndo unaingia ingia.
Kumbe hii kitu ya watu kuhepa salon ni ukweli.
Ai, mimi nimezifanya vibaya sana.
Ushaienda salon kwa watoka?
Ai, vibaya sana. Na si moja ama mbili. Ai, mimi nimetuva toka toka.
Unaenda salon unasemaje?
Unaenda tu hapo unamuuliza sasa kama kuoshwa na blow dry ni pesa ngapi na lens za nyuma. Anakwambia kaa soo mbili, namwambia ah sawa acha nitoe do hapa kwa M-Pesa. Si anajua M-Pesa iko hapo, unatafuta ile M-Pesa iko hapo nje sasa. Unaenda. Ukienda unasoma hivi rada, mbio mbaya hata uangalie nyuma.
Same na makucha.
Ai pia makucha. Lakini ukipita hapo saa ingine unavaa mask hata hawezi kujua. Na umevaa kijacket juu kenye umeanua kwamba yenyewe unapita mbio mbaya.
Na kuna siku kushaidhoka, ushaienda salon mazeki ikakuumania?
Vibaya sana.
Ama wewe ndio tulikuwa tunaona kwa siku ile akitrend ule dem tulikuwa tunaambiwa ameshindwa kulipa makucha. Ushaienda ikakuumania?
Vibaya sana. Hata karibu mobi nipige bana.
Ilikuwaje?
Mimi nimeshukwa, pisi zimefika hadi huko kwa miguu. Ndio juu hizo ndo zina attract sasa wa babas. Mimi nimeshukwa nimeenda hapo. Nimeambia sote nitoe hapa kwa M-Pesa. Demu uli anitumie niko na nini? Niko na simu nitumie kwa pochi. Niko hivi nashindwa guys, sasa nitatuma nini? Nimwambia wacha nitoke hapa nje network hakuna. Yulia hapana, toa line yako uweke kwa simu yangu. Hey, nikajua sasa Mungu ni mimi na wewe. Wewe niokoe tu hapa. Demu anza kulinia, anza kumpigisha hivi maloketo maloketo, uniambia wewe unanichezea sasa. Si akaanza kuitana. Watu kukuja wananiambia utalipa. Sasa ilikuwa 1500. Sina hata chwani sina.
Hiyo line unasema uweke kwa simu hakuna kitu.
Hakuna hata bob, hata 5 bob. Hakuna hata.
Na sasa hiyo umetengenezwa.
Nimetengenezwa kila kitu, hata kucha. Sasa zote ni 1500. Sina. Watu hukuja wanalia ati sote mwingine akatokelezea mwenye niliyepanga last time. Akasema pia kwangu alikuja akafanya. Mimi ni ubambo. Wewe watu kusema huyu anafaa mob. Kidogo kidogo hivi. Sasa vile watu wamejaa wengi wengi hivi. Kuna kijana alikuja mdogo mdogo hivi.
Akauliza shida ni gani, si akaelezewa. Sasa watu wamejaa hivi. Lakini nimepigwa pigwa makofi hapo.
Umeona?
Nimeona. Nikitoka hapo nilikuwa nakaa kitu kingine.
Hawako wanataka kukukata nywele wala wakukate makucha?
Nilikuwa wananivuruta kucha. Hata nikitoka hapo sikuwa na kucha. Jua ile ni wanang'oa. Sasa unajua nywele kabla uvurute ni ngumu itoke. Sasa kucha hadi zilikuwa zinatoa hadi damu. Kidogo kidogo sasa kijana hukuja anauliza shida ni gani, akaelezewa. Kijana akasema mfai kumpiga, akatoa hiyo 1500 yake na akalipa.
Wakakuachilia?
Wakaniachilia. Sasa kufika huko nje, bwana ananiuliza shida ni mimi, nikamuelezea situation yangu. Kaniambia pana mtu afanyangi hivyo. Nikamwambia mimi itabidi juu sina otherwise. Unaona madha huko ushago nafaa dawa, nafaa shughuli zangu nafaa kufanya. Huyu niambia pia kumbe amelipa ako na intention yake. Juu sasa pia ameona vile huyu dem ni mrembo. Uli juu nishakulipia situende. Na mwenda tunaenda wapi?
Wapi?
Hey. Ananiambia tunaenda kwangu nilipe.
Hiyo 1500.
Hiyo 1500. Naomba sasa mbao niende mboka nikuje nikushughulikie. Ananiambia hapana. Tuende saa hii saa hii. Si tufika huko. Hey, kwake uli ati hadi nimpe hadi simu tu. Ananiambia nimpe hadi simu tu.
Amekusaidia kule nje, amekurescue. Kumbe ako na intention. Mnafika keja anakugeuzia.
Ananiambia hata simu tu anataka sasa.
Huyu ni kijana area gani mnaenda?
Huko Mathare huko Bonde.
Yo, usiku ama ni saa ngapi saa hiyo?
Sasa nimetoka salon kitu saa 1 hapo. Sasa hiyo shughuli tumekaa kaka tukaongea ongea nini? Sasa tulikuwa tunaenda kwake saa 3 ya usiku sasa. Ule hadi anataka hadi simu tu. Mimi nimwambia hii hezi. Pia yeye unifungia kwa nyumba. Akafunga mlango hadi na kifuli. Analia sasa mimi lazima unishughulikie juu hakuna vile nitatoa do zangu bure. Alia yeye si Red Cross. Nikamwambia hey, sana ni pia alikutuma. Hiyo saa kugombana kugombana tu pigana hadi mangumi sasa. Uzuri nyumba yake ni ya mabati. Sasa yote anaenda kunirusha hivi kwa kitanda mimi nikaanguka. Ai mimi nipita na mabati ya wenyewe nikaingia kwa jirani. Nikaingia huko ndani nikapata watu wamelala. Wanashindwa huyu na yeye ni nani? Wauza rada naambia mimi huku nataka kuliwa na nyinyi hata hamsikii. Sasa tena vita kutokea huko. Boy sema nimemwibia simu na 1500. Hiyo ni ngori ingine tena imeniangukia.
Na uko kwa neighbor?
Na niko kwa jirani, nimepita na mabati ya wenyewe.
I'm trying to imagine umepita na mabati uko kwa jirani. Zogo imesimama. Jamaa anasema umemwibia phone.
Na 1500. He, sasa jirani akaanza kuuliza, sasa wewe ni mwizi unakuja kuepea kwangu? Unataka pia mimi niuliwe? Kidogo kidogo watu huanza kupiga nduru huo mama juu alikuwa mama na mtoi mmoja. Kupiga nduru kupiga nduru. Watu kuja pia anasema nimemtoka. Sasa niko na kesi ya huyu kijana na huyu mama sasa tena nimewatoka wote wakiwa wawili. Ule hata tenje yake haoni. Na mimi hakuna kitu nimeguza. Si watu hukuja pia. Sasa nikashindwa sasa Mungu, hizi ni mambo gani sasa?
Umetoka tao kimeharibika. Kwa boy kimedhoka.
Sasa nikashindwa. Nikashindwa sasa hizi ni mapepo. Mkoro wangu ndo huyo. Na nitegemea nikigenya atategemea nani? Hakuna. Sasa mimi ilibidi hapo nipige shughuli yangu safi 1 2 3. Nikamwambia ona fanyeni hivi, mimi niko nayo ni laini peke yake. Mimi kuna kitu kingine niko nayo. Kwambia na mimi nilikuwa nimekuja hapa shughuli. Sijakuja hapa kutoka watu vitu. Juu mimi siwezi toka mtu kitu yake, sawa? Mimi nimekuja hapa tu kufanya shughuli yangu mimi niende. Huo mkoro mwenye niliingia kwake nikampigia story yangu. Akaniambia ni nini sasa? Akaniambia sawa, wewe umemtoka, amesema umemtoka 1500. Nikamwambia yeye hivyo ndo anasema. Mother akaniambia yenyewe wewe unaonekana hata wewe si mwizi. Akatoa 1500 zake akampatia. Sawa? Kumpatia boy anasema anataka simu. Na mimi simu yake sina. Lakini juu ashaona huyu dem anakaka vile nimeshukwa naona ni kama mtu ako na do. Ule mimi anataka simu yake. Si wacha ataja akasema ni Infinix. Mimi nimesema mimi natoa wapi simu? Mimi mwenyewe sina, natoa wapi simu? Boy uli ati wewe tuende kwa unakaanga unipeke uko nao nitabeba. Si mimi nikamwambia rada ni safi. Si tukamaliza hiyo kesi kaisha hivyo. Si tutoka na jamaa nilimpeleka hadi huko chini, huko saa kwenye nilikuwa nafanyia mboka, huko kwa watu wa pombe huko chini Bonde. Mamuri wangu niwapeleka na rada. Boy si alilimwa. Juu nilifika huko mimi nikamwangushia ngori. Nimwambia huyu jamaa alikuwa anataka kunirape.
Unaambia jeshi yako?
Huyo jeshi zangu. Nikamwambia kwa hivi na hivi na hivi. Wana mlima, huu mlima. Jamaa kaenda. Kidogo kidogo ananitrace. Tumekaa wiki moja hivi, akaanza kunitrace. Sijua sasa ananiletea watu sana kuja wanipige. Na hii jeshi yangu pia siko rada, nikawapeleka na rada. Sasa vita ilianguka juu yangu. Watu wengi hata walikufia hapo.
Inabidi utoke.
Inabidi sasa nitoke huko sasa.
Uhepe.
Eh. Sasa nikahepanga.
Bado ungali ile mboka yako ya street.
Eh.
So hii day yenye unakuja, hii vitu zote zinafanyika, ulikuwa unatengeneza nywele uende mboka.
Niende shughuli.
Kukadhoka. Unakuja kurudije street?
Eh?
Unakuja kurudije sasa street? Juu kule umehepa, unahamia wapi?
Sasa si nishahepa huko sasa huko Bonde, juu nilikuwa nakaa Bonde. Mimi nitoka juu sasa ngori imeshaniangukia. Mimi naambia mori wangu huu dem tulikuwa tunafanya shughuli naye, nimwambia aje? Wewe fanya hivi, wewe twende tu tukange tao. Nataka nikula kwa hizo vibanda tu kwa tulala hapo, sawa? Dem ulia pia mimi kuna ngori imenipata juu nimetoka mzee mwingine teje hapo kwa hiyo kona. Nikamwambia sawa, wewe si tuende. Si tukaa tao karibu mwezi mzima bila kulala tu kwa hizo vibanda. Lakini bado usisahau nimetengenezwa. Sasa mboka inaingia.
Na ndo yenye mnapata mnapeleka wapi?
Dada safi.
Juu ukiingia.
Mimi Zangu zinapata natumia madha. Juu ubati do ziko na akili, yani ni do kama chwani 100, sasa utafanya nini nazo? Si inabidi tu tumie mokoro. Washughulikie vile watafanya huko ushago.
One month mzima mnalala tao?
Eh, yuko kwa hizo vibanda huko chini.
Usiku.
Hata kwani kuna kulala? Ni mboka hadi che. Sasa mchana mchana tukienda hapo Gabe Gudhora, unajiekela tu hivi kwa tako. Unalala. Juu ushamaliza shughuli yako, ushachukua tu matunda unaweka kando. Sasa ni kulala sasa. Masaa mbaya sasa ifike kitu saa 4 saa 5 hapo.
He? So unasema usiku mlikuwa mnapiganga hii mboka, as in mnaenda street. Hii time mnaenda street usiku, ni watu aina gani mnakutana na wao?
Sasa kama kuna hiyo time tulitokanga huko tao tukapatana na wazai, walikuwa na do, walikuwa na kichele. Wakatupeleka na rada, lakini hawakuwa wa Kenya, walikuwa wa Nigeria. He, si watu tuambia wakatupigisha tei, wakatupigisha tei, lakini juu mimi sikuwa nalewa sana, mimi nikasema maybe nivute nini ngwai, huu nipea ngwai, tukavuta. Kidogo kidogo saa masaa kaa saa 6 hapo ikafika. Utuambia Hapo tao kwa hizo bukla kubwa kubwa hapo chini, walikuwa wamepaka magari hivi kando.
Mmepatana wapi?
Sasa si tupita hivi wakatuita. Walikuwa baba wawili kwa hiyo gari. Si tuingia tukapiga story, wakatuambia sawa twendeni tuwashikie nini pombe. Sisi tuitikia tukapanda. Tukauliza mnafanyanga hivyo? Akatuuliza nini? Tukamwambia si tuko mboka, akatuambia yeye, akatuambia kila mtu za utano za utano.
Oh, waliuliza kama mnafanyanga hivyo.
Eh.
Meaning yani mnakuanga hii kazi.
Basi.
Mlijuaje hawa jamaa si wa Kenya?
Hata ile wanaongea lugha hatuelewi. Ile hata English yenyewe huwezi elewa. Ni ya ndani ndani ile huko. Unajaribu kuelewa lakini wapi? Tukamwambia si hatuelewi, wakaanza sasa kuongea ile Basi.
English ya kawaida.
Sasa ndo tukawaambia, tukauliza nyinyi wa wapi, wakatuambia ni ma Nigerians. Amekuja pia huku kutafuta hizo yani wanafanya hizo mboka. Ya, sasa tukaambia yes, tukaambia sawa, rada ni safi, tuendeni. Si tupanda kwa klabu wanatupigisha pombe. Nikamwambia mimi sikunywangi sana, kama mko na ngoi mnaweza niadisie. Sasa walikuwa na mabangi wamepaki hivi. Wakatupea kila mtu moja moja, si tupiga tupiga, masaa ikafika, akatuambia saa tuendeni. Si tukaenda. Kila beshte yangu amechukua room yake na mimi room yangu. Sasa tumeingia.
Wapi? Hapa tao ndio mnachukua room?
Eh, huko hata utao bado. Akachukua room yake, akachukua yake na mimi nikachukua yangu. He, tukafika huko ndani. Pia jamaa ulia. Mimi pia nataka hadi simu tu. He, nikamwambia sasa simu tu iezi. Juu mimi sijai fanya hiyo shughuli ya simu tu. Mimi nifanya tu ya simu one. Ulia. Jamaa unishika hivi ananinyonga hadi kwa ukuta. Ananiambia mimi siwezi kunywa pombe yangu bure, lazima unilipe. Nikamuuliza pombe yako bure aje na simu nyinyi ndio hata hiyo ndo kwanza kukosea sana, akaniambia hiyo pombe yenye umekunywa ndo malipo. Si hakuna pesa nakupatia. Akaninyonga, akaninyonga. Hata hapa kwa mguni huko na alama ya nyoi. Akanipiga. Juu alikuwa na nyoi, akaniambia mimi lazima unilipe. Naomba sana kulipa aje na mimi mwenyewe hujanilipa. Akaniambia pombe yenye umekunywa ndo imekulipa. He, tukaanza kugombana, tukaanza kugombana.
Huku ni kwa room?
Eh, tuko saa kwa room.
Mko wawili?
Eh, sisi wawili na tumefunga hadi mlango.
Beshte yako?
Ako huko kwingine.
Na mlikuwa mmesikizana pesa ngapi?
Thao tano, thao tano kila mtu. Lakini tumefika huko akasema hiyo pombe ndo inanilipa. Na mimi nikamwambia tuko tumeongea hivyo mimi. Mimi tuliongea ni thao tano. Sasa unakuja sasa unaniambia ni pombe. Pombe sasa itanilipaje sasa? Kidogo kidogo uanza ati ataniua. Ameninyonga kwa ukuta. Nikamwambia sasa acha basi ningie washroom nikuje.
Si mimi niingia washroom kuchungulia hivi. Kuna kitu alitoa ya white kwa mfuko. Inakaa madawa hivi, akaniwekea kwa juice. Sasa mimi nimemuona, akaniwekea kwa juice. Sasa mimi nitoka nimejifanya hata sijaona, nikakuja. Nikamwambia sipo ingie washroom. Mimi nichukua juice yangu nika exchange nikaweka yangu hapa. Sasa mimi nimekunywa yake. Yeye naye akachukua yangu akakunywa. Jamaa kidogo kidogo nikaona amezima. Nikasema Mungu asante hapa umeniokoa. Ile jinsi amezima hivi nilimtoka kila kitu.
Halo.
Nikachukua simu, nikachukua pesa na hizo nguo zenye alikuwa amepack. Na nikatoka nikaenda. Muri wangu nikamwacha rahani. Juu sijui hata vile kumeenda. Juu mimi nimejitoa tu. Juu sitaki tena blanda ingine imeniangukia juu ile ingine pia iliniangukia.
Na sasa si beshte yako anajua kwamba wanajua beshte yako mlikuwa pamoja?
Lakini sasa huyo ashazima, nishafunga room mimi nimetoka. Sasa muri wangu nimemwacha huko kwingine. Ajui kama hata nimetoka. Mimi nimesema mimi lazima niende. Juu hapa nikikaa hivi nitakuja kubebwa. Tena mobo anipige tena. Mimi nikajitoa. Mimi nikasema tu mimi Mungu tu nisaidie juu mimi hapa sijui nitafanya nini. Nikatoka na nikaenda mbio mbaya.
Beshte yako?
Mimi sitaki kujua vile kumeenda juu mimi nimemwacha huko. Kidogo kidogo sasa mimi nishaenda. Mimi nimeenda nikapiga shughuli ya simu. Hiyo tu usiku nikapatana na jamaa fulani huko chini. Walikuwa magodi pia, nikamwambia hapa niko na tenje mnatakaje? Wakaichukua na bob mbili. Nikamwambia rada ni safi. Hiyo ni mwecheche, wakaenda. Sasa hizo bob mbili hata sikufikiria mara mbili. Niwezi chukua nikamwambia mtu simu nikaweka line na nikatumia nani? Mokoro, nikamwambia mimi mama, mimi ni anytime unaweza nikosa. Hivyo ndo nilimwambia.
Ha? Unapigia madhe unamwambia anytime unaweza nikosa.
Anytime unaweza nikosa. So sikaange ukitarajia mtoto wako ako sawa. Mimi anytime unaweza nikosa.
Hii story tunabonga ni ya usiku ama ni asubuhi?
Usiku sasa.
Beshte yako angali kule.
Ako huko bado. Sasa mimi nishaomba simu, nishaeka line, nishatumia mkono, nikamwambia wewe madha, ni anytime unaweza nikosa. Usitarajia tuko na mtoto mahali. Mimi ni anytime naweza enda.
Hii simu ingine yenye ulichukulia huyu jamaa ulishapeana kwa mtaji.
Nishauza, akanipea bob mbili. Sasa hizo zote ndo nimetuma kwa madha. Nikamwambia mama, hizo ndo tu niko nazo. Lakini sasa hizi nguo hizo niko nazo, sasa natafuta mstari wa mangua. Juu zilikuwa packed, hata sijui zilikuwa ngapi, mimi niliuza tu. Mimi nikaenda hivi nikapatana na mapedi wengine. Nikamwambia hapa niko na nguo, mko na punch mnipatie. Wakasema sawa, niwapea mimi nikabaki na punch. Pia hiyo nikamtumia nikamwambia mimi mam, wewe hata leo naweza nikosa. Na nikazima tenje, nikatoa line yangu nikapatia na tenje. Sasa mimi huenda nikalala kwa mimi nikaenda nikakaa huko mbele kabisa. Sasa nionekana nitasoma rada yake, nionekana atatokea huko kwa kibanda, lakini place hawezi niona. Kidogo kidogo best yangu kutoka amepigwa nyui hapa. Namuuliza ni nini shida? Ananiambia hey boy ni nini, anakataa kunilipa na mimi yeye walikuwa washafanya shughuli. Ananiambia amekataa kumpea do. Sasa kuvurutana kuvurutana akampiga nyui. Dem ana bleed hatuna pesa. Dem ndo huyo akazima. Mimi nashindwa nitafanya nini? Mimi kumchukua nikakumbuka kuna Blue House. Hii house inaitwa Blue House. Watu walipangi. Mimi nikasema mimi itabidi sasa mimi nifanye vile nitafanya nimpeleke ho. House nikasimama kwa stage nikasimamisha nduthi. Bado napiga hesabu sasa tunachukua nduthi nalipa na nini? Ai, mimi nikasema kaa mbaya mbaya, mimi nikachukua nduthi hadi Blue House.
Na huko ana bleed.
Bado ana bleed na amezima. Sasa mimi niko nimechanganyikiwa nikamchukua hadi Blue House. Fika Blue House kabla mtu nduthi simama hapo nakuja. Na sasa sina hata bob. Nikamwambia simama hapo nakuja. Kijana amesimama, mimi na mimi nikatokea mlango wa nyuma na nikaenda.
Umeacha?
Nimeacha sasa beshte yangu huko ndani hosi.
Unajitoa?
Nishajitoa. Nduthi sijalipa, nalipa na nini? Na nilikuwa nataka 500. Mimi nalipa na nini?
Kanairo ni kusurvive. Madamu unajua story yako tangia tuanze, una survive.
Ai, na Yeah.
Una survive na hewa. Unaacha mtu wa bike pale anakungojea.
Yeah.
Hiyo umetoka, si ni asubuhi sasa inaelekea.
Sasa ni 5 sasa hapo imefika hata.
Unaenda wapi?
Hey. Sasa mimi nilitokea mlango wa nyuma, huko nyuma nikaenda nikienda. Mtu wa nduthi ati ako tu hapo nje. Nikapiga kona nikamwonea huko bado jamaa amesimama. Nikajua wewe simama simama hapo nakuja. Hivyo na hivyo ndo nilitoka. Kidogo kidogo sasa tumekaa. Nasema wacha niende kama nimevaa mask, juu anaweza kuwa ameingia huko ndani kuniulizia. Wacha nivae mask niende huko hosi nione beshte yangu vile yako. Sasa ni kitu saa 7 hapo ya mchana. Si mimi nikasema nikaenda. Kuenda nikaambia beshte yangu hayuko. Ashagenya. Juu alibleed ile sana. Niuliza madokta sasa ako amededi ako wapi? Wakaniambia ashagenya. Washampeleka sasa nini? Sasa unajua na watu wao.
Akaniambia sasa huyo maybe saa wamweke tu kama wangoje mtu akuje amchukue. Nikamwambia sasa mimi siwezi mchukua, sina do. Nikamwambia tulieni kidogo niende nitafute mtu tunaweza mchukua naye. Lakini nikamwambia Mungu anisamehe. Mimi nilienda nikiendanga hivyo na hivyo ndo nilimtoka. Lakini mimi nikaenda nikamwambia watu huko side za Bonde, nikamwambia yeye nani hayuko ashagenya. Yeye si tu panga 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 hivi 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Pesa hazitoshi. Ai si tulia ai. Tutashinda hapa tukijipea stress, tukampeleka nini Lang'ata. Tukamzika huko. Sasa nimebaki one man. Sina morio, sina nani. Mokoro ndo huyo anahitaji. Sasa nikasema ai, sasa nitarudi mboka kweli na beshi yangu ndo amekufa juu ya hii kazi. Ai nikasema kama mbaya mbaya. Mimi nikaendelea tu na mboka yangu.
So sasa hiyo hauna
Lakini sasa hiyo sifanyi mboka huko sasa. Na sina simu sisahau. Sasa nikasema ah, mimi naenda tu area nyingine. Ai mimi ni travel, ai ni kuja tu hivyo, ni kuja tu hivyo. Ni dandia matatu huku nyuma. Kandume. Nishikilia hivi inaniangusha hadi Roysambu. Kusema sasa naenda sasa kutafuta maisha huko sasa.
Roysambu unaenda wapi sasa?
Juu town nishaharibu, Bonde nishaharibu. Sasa nakaa wapi? Si naenda tu place ingine. Mimi nienda nikuja hadi huku Roysambu.
Roysa sasa unaanzia wapi?
Sasa huko nako ndo nilianzia sasa vibaya. Ukilalisha mimi navuka nayo. Hata kibeti ya mdemu napita nayo vibaya sana. Sasa nimejipimpa hata huwezi jua ni nani.
Ni kwa Roysa ile roundabout.
Ya, hapo hapo sasa. Wewe kama ni madha umeinama hivi ukichambua tunguo, ai navuka na kile umebeba. Kama simu umeweka vibaya unawekewa vizuri.
Na ukitoka hapo unaenda kulala wapi?
Hai, sikuwa tu soma soko. Soko tu unalala tu hapo. Hadi masaa ifike. Juu sasa utafanya nini? Sasa ilifika ngata point mboka imeharibika, juu watu washanisoma. Au wewe ndio huwezi pata mtu ameshikilia, huwezi pata mtu ameshikilia kitu yake vibaya. Sasa nikaanza kusema ai, mimi naanua manguo za wenyewe kwa kamba nikiuzanga. Naingia kwa plot natoka na nguo lakini huwezi jua nimetoka wapi juu niko na bag. Nimeweka nguo sasa kwa bag nimeshuka. Unadhani nimetoka kutembea kwa plot lakini mimi nguo za nimebeba hata zako ziko hapo ndani. Mimi hivyo ndo nilianza sasa.
Sasa hizi nguo unapeleka wapi? Umeosha plot ya msee. Umeosha nguo, unapeleka wapi?
Nachukua. Naenda hadi nini? Sasa unajua ukiwa hapa Roysambu nini si mbali hapo Githurai.
45. Ah, kai.
Nifika hadi hapo. Nasimama sasa hizo nguo ni kali kali aje. Unasimama nazo hizi mia mia na zilikuwa zinaenda. Mia mia chwani chwani. Zilikuwa zinaenda. Zikisha tu hivi najua naangalia hivi nasoma rada ile plot inaweza ingia. Lakini pia nikiingia hapo sitarudi hapo chini. Sasa naenda base nyingine saa kuuza nguo.
Stock imeisha.
Ai, stock inaisha na unaenda ingine. Na ni safi safi. Kiatu kipata kwa mlango kama kifosa hivi ama tusile quincy unapita nao unaenda kuuza.
Kiatu nauza how much?
Sasa kama fosa hivi unajua sasa huwezi uza do mingi. Kama fosa juu ni mzee unauza tu punch niko sawa. Na kuna mtu ataenda nayo. Lakini sasa ukipatikana mwenyewe umevaa utasema umetoa wapi? Si mimi bora nishaingiza do. Si rada ni safi.
Nyi muongee.
Nyi muongee useme ulitoa kwani mimi unanijua?
Hii ndo unapata inaenda wapi?
Haya, sasa nilifanyanga hivyo karibu miezi 3 bila kushikwa bado. Sisi do nikasema ah, sasa nishaanza kuingiza tu do, wacha nikomboe keja. Kachukua si kado mingi ni kama bati wewe. Kadhao mbili. Nikaingia, nikanunua tu kama test nikaachilia chini. Nikasema sasa hapa rada ni safi. Na sasa hizo zingine natumia mokoro. Juu ya matibabu zake. Sasa mimi bado naendelea tu na hiyo kazi bado. Nikaangusha kama mattress. Hakuna kitu kingine ilikuwa kwa hiyo nyumba. Ni mattress peke yake na nguo hapo zangu. Sasa zenye pia naanua zingine naweka, hizi ni za emergency. Luku safi unaenda hivi unapata na mtu ako na kichele mnaweza enda na yeye. Bado nikaendeleanga hivyo. Sasa mwezi wa 4 ndo tukakaa hivyo. Kwa ndivyo nikiuzanga nguo nikapata na sijui alikuwa mrasha ama alikuwa mnini. Akanitanga akaniuliza, wewe msichana mdogo hivi na wewe ni mrembo unafanya nini? Unauza nguo kwa nini? Nikampigia tu story yangu lakini sikumpigia yote ya juu juu tu. Nikamwambia mimi naweza kusaidia. Sasa mimi nadhani Mungu amejibu maombi yangu. Si mimi nikamwambia sawa. Nikamwonyesha hadi kwangu. Yeye anaingia ananiuliza kwani ni vacant? Namwambia yeye huku ndo ni ukaa, ni vacant. Ananiuliza na vile umepiga luku hata huwezi ambiwa. Nikamwambia hiyo ndo mboka nafanyanga.
Yaani mchana unapiga luku. Lakini mahali unakaa
Ni vacant. Nikamwambia mattress peke yake, hakuna kitu kingine.
ni mattress peke yake. Huyu jamaa unasema ni mweupe. Ni mzungu mzungu kidesign.
Mzunguzungu hivi.
Unasema labda ni Marashia wale wa Roysa.
Bas.
Unaingia naye kejani.
Mimi Wingi hivi ananiuliza ni vacant ama ni nyumba. Namwambia hii ni nyumba ndo nuka, si vacant. Hii ni nyumba. Na mimi najitambua tu vile niko. Hakuna haja nijiweke high class na mimi si high class, huku ndo kwangu. Jamaa ulia sawa, ati mimi nitakuwekea kazi na kombola nyumba smart nini. Mimi nisikie hivyo sababu Mungu. Ai, umefanya maombi yangu imetimia. Si jamaa ulia jitayarishe. Sasa ilikuwa sasa Saturday, sasa Sunday akaniambia jitayarishe nitakukujia. Si mimi nimepiga luku yangu safi. Hadi kiatu mwecheche fosa nikajitayarisha. Jamaa unichukua sijui nipeleka wapi. Sijui ndizo sasa za Utawala na huko sijui ndo wapi. Hey, tukafika kwa klabu. Mimi nasema huyu ni mzuri. Ananipigisha tena nikamwambia mimi sikunywangi sana ni nini? Kaanza kupiga story. Akaniambia sasa unajua utafanyaje? Mimi nataka kuwekea kazi lakini with one condition.
Yes.
Nikamuuliza one condition gani? Akaniambia that one condition ni tulale na wewe. He? Nikamuuliza tena kulala. Tena huko msaidizi mwema. Akaniambia mimi lazima unilipe. Hata ipo mbona umekunywa hapa lazima unilipe. Hey. Nikajua sasa Mungu mimi nimeisha. Mimi nimwambia sawa rada ni safi. Mimi tuka agree vizuri kabisa. Akaniambia sawa tunaenda kwake sasa.
Na hiyo time amekubali anataka kuwekea biashara.
Biashara vizuri kabisa.
So umebambika mambo ya kwenda kuanua nguo za wenyewe.
Nakwambia nimeacha.
Umechorea. Umeshafika kwa mabombe.
Nakwambia. Nyumba kuingia nyumba ni ya hadi usikii kutoka. Nyumba unaingia hivi unashindwa ni nyumba ama ni nyumba si ni tamu.
Kwa mlami.
TV kwa hapo hata hujaiona. Wewe umetumia umezoea kale kama mgongo, hujaiona TV kama hiyo. Unaingia kwa nyumba unakanyanga matu na unauliza imechafuka juu mimi mwenyewe unajua mahali umetoka. Ni kubaya. Kitu unakalia hivi unasikia tu unaruka ruka hivi. Unasikia yenyewe umefika. Mimi nimwambia rada ni safi. Akaniambia sawa, chukua hizi chipo ukule kwanza tuanze shughuli. Hakuwa na mtu, alikuwa anakaa tu peke yake. Nikamwambia sawa. Akaniambia hata huku ndo kwako sasa. Mimi nikajua Mungu umenitoa ghetto. Hata nimepata place sasa ya kukaanga. Story yote nimechorea. Ya wizi nimechorea, sitarudi huko tena. Ya hiyo kazi ingine pia nimechorea. Kajua rada ni safi. Sasa masaa ikafika sasa ya kuambiwa sasa masaa imefika twende. Si mimi nikaenda tu vizuri kwa room yake.
Masaa ya kushusha mzigo.
Tukaenda. Ingia kwa room. Pia room ni tamu, kitanda unaona hii ukilala huwezi amka hata unalala wiki mzima.
Wewe umezoea?
Mimi nimezoea kama mattress kameisha. Hata ukilala hivi ukiamka mgongo unasikia ni inapasuka.
Ulimi ya ng'ombe.
Unalalia hivi na muza, unalalia hiki. Hata unafanya fanya hivi hata unasikia yenyewe umefika. Kaniambia huku ndo kwangu. Lakini anaongea kizungu ingine. Hata namwambia pardon. Pardon. Mimi vitu zingine hata sikuwa nasikia. Jamaa uniambia sawa rada masaa imefika. Masaa imefika. Mimi nikamwambia sawa, akaenda akapiga ngasha akarudi. Kaniambia pia si uende upige ngasha. Mimi nikaenda.
Ngasha nedo.
Kuoga.
Ndio ngasha.
Ngasha. Sasa mimi nikaenda. Kurudi nikapata saa yeye ameingia kwa kitanda, sasa ni mimi anangoja. Ushafika kwa kitanda ukapigwa na butwaa. Mimi nilipigwa tu na butwaa. Hata sijui niseme ni mwanaume si amebeba. Mimi nikasema uongo, hii nayo uongo. Huyu ataniua. Na vile mimi ni mdogo si atamaliza. Ai hapana, siwezi. Hii nayo siwezi. Mimi ni msho Sasa basi nirudi huko ndani alafu nikuje. Mimi nikarudi. Nimekaa huko ananiuliza shida ni gani? Nikamwambia hapana nakuja nakuja tulia kidogo. Saa ya mwisho alikuja akafungua hadi mlango, akaniambia shida ni gani? Nikamwambia hapana. Sikuwa na feel vizuri, tumbo ilikuwa inaniuma na kama mimi nikarudi. Akasema Mungu, huyu haya hapana. Akaniambia wacha niende nichukue lotion ujipake. Akatoka hivyo sitting room. Lotion sasa nijipake kwa mwili sasa.
Mwili iteleze.
Basi. Mimi nikapiga hesabu. Ai, huyu hapana. Huyu ataniua. Yenyewe mimi ni wa Mungu. Nikamwambia mimi uongo. Jamaa sasa nimeona amepiga hivi kona. Alafu nyumba ni kubwa ina kadi nikaa hall, unapiga makona mingi mingi kabla utoke kwa mlango saa ya exit. Si mimi nikasema hapa sasa ni mimi nicheze kimimi.
Na jamaa ako tayari, ako tayari kabisa.
Nakwambia.
Ukiangalia upande wa South B.
Hiyo hapana.
Eh?
Ah, Hey.
Hujai kutana na hii? Kwani ilikuwaje?
Hata hivi mkono. Na hapana, mimi niko sawa.
Mimi nikasema hey, sasa hapa mimi nicheze kimimi. Hata sikuvaa nguo. Nakwambia sikuvaa nguo, ile tu towel. Nikatoka kwa hiyo room nikaingia kwa ingine. Juu nyumba yenyewe ni kubwa design, hata unashindwa mlango umeingililia wapi. Yes, mimi nikasema hey, rada hapa naenda machumu hata ili nipotele huko ndu naenda lakini asinishike. Mimi kana nikipiga kwenda kutoka hivi nikamwona anatokea kwa hiyo room nyingine. Nikangoja ingie. Akaingia nikafunga na nje. Na lock sasa juu kifungu ilikuwa nje. Nikafunga. Mimi nirudi kwa nini kwa room mbio. Niona hapa kuna tenje hiyo shughuli si nilikuwa nimechorea sitachorea. Hii ni simu, hizi ni pesa mbio mbaya. Na tawele yangu. Kwa gate kufika huko soja ananiuliza unaenda wapi? Namwambia nimetumwa hapa kwa duka. Bila nguo nikamwambia yes nachukua nini hapa narudi. Sasa sina nguo, akaniambia si ungevaa hata niko sawa na kama.
Tawel umefuka imefinga wapi?
Nimefunga hivi peke yake. Alafu imefika hapa. Mimi namwambia usifanye hivi, si uniokolee tu na hiyo jacket yako nichukue kitu hapa kwa duka alafu nirudi nirudi kwa. Akanipea jacket nyingine refu inakaa ni kaa nguo. Sasa nikafunga katawel vizuri na hiyo kija. Mbio mbaya sina viatu. Ushaenda mbio hata watu kwa barabara wanashindwa huyu ni mwenda wazimu ama ako sawa.
Na sasa uko na tenje na uko na do.
Na niko na do. Mbio mbaya. Nipige sisi tuko na huko Utawala na huko. Mimi nimeenda nikiuliza stage ya nini kwa stage ya Kayole iko wapi? Stage ya Kayole iko wapi? Niuenda. Kila mtu ananiambia enda hivi tena narudi kwenye nimetoka. Juu sijui huko. Mimi nifika Kayole. Majamaa wengine wananifuata juu wanashindwa huyu na yeye ni nini ana nguo.
Na kawazimu.
Na kawazimu. Sasa hadi sina hadi viatu. Majamaa unifuata, kijana mwingine akauliza nini shida, nikamwambia hey, mimi kumeenda hivi na hivi na hii na hivi. Jamaa pia uniambiaje? Ati wewe tuende hivi. Nilimwambia mimi niko sawa. Atuende hivi nikubuyie nguo, nimwambia niko sawa. Nikikumbuka vile mwingine alinifanya akinilipia salon, sitaki. Nikamwambia niko sawa. Nikakumbuka hapa niko dado. Hii ni boutique, nikaingia. Nikachukua tu juu chini ya dhao peke yake. Nikachukua. Nikaenda hapo kwa tu slippers nikachukua twa 500. Si mimi nimeshapiga luku yangu safi, nywele iko sawa. Nikatupa hicho kijacket na hiyo towel. Niko na tenje. Nikachukua simu, sasa sijui password. Nikajua hii ni mstiri hapo hapo. Nikaita jamaa mwingine hapo wanakaa ni kama godi hivi. Nikamuita nikamwambia rada, ni wapi mstiri wa simu anaweza chukua? Akaniuliza ni gani, nikamwambia, akaniambia unaweza chukua na do ngapi? Mimi nikamwambia hata sitaki mingi, nipe 2000 niko sawa. Juu nataka kutoka huko juu nikishikwa. Mimi nitauliwa. Akaniambia sawa. Nikampatia simu akanipatia dhao. Mimi huo kupanda gari hadi Royce, kurudi tena Roysambu. Mimi rudi nikuja nimehadi kwa nyumba yangu nimefunga hadi nimeweka. Unaona mattress nikaivuta nikaweka kwa mlango. Sasa nashindwa hata unashindwa nafunga nini? Na mattress ikikuja tu inavunjwa. Mimi nikasema huyu kijana nilikuwa nimemleta huku. Sasa nitafanya kuchukua tu mattress yangu. Mimi ni niende.
Juu obvious atakutrace mpaka kwa ile keja.
Bas. Mimi nikasema he, siwezi kaa hapa. Nikaambia huo tena nikamwambia mimi nahama. Akaniambia sawa, juu sikuwa na deni, nilikuwa hata sikuwa nimekaa, nilikuwa tu hiyo mwezi mmoja nilikuwa nishalipa. Nikachukua tu mattress yangu nimeibeba. Hey, mimi nikaenda nikasema hii naiacha mahali nitakujia. Nikaenda nikaachia mtu mwingine hapo nje nikamwambia hii mattress nitakujia. Siku ya tu nitakujia wewe niwekee nitakujia tu. Si mimi niteremka hadi Kasarani. Sasa uko nasema sasa hapa ndo nitaanza sasa tena mboka.
Umeacha mattress Kasarani, unaanzia wapi?
Bas. Sasa mimi nikaenda huko. Nikaanza huko sasa, unajua kuna ile ya kazi ya house help. Nikasema hiyo kazi hata imenichokesha hata sana tu nifanye house help. Sasa mimi nikasema hapa sasa ndo nitafanya. Nikaenda nikiulizianga, nikaenda nikapata billboard nyingine imeandikwa kuna ma house girl. Kulipo ni 7K mwisho wa mwezi. Sasa mimi nikaenda huko. Kwenda huko hakuna bibi, ni kijana peke yake. Tukakaa vizuri wiki ya kwanza, wiki ya pili. Wiki ya tatu ndo ananiambia, mimi venye nakuona nimekupe. Nikamwambia sasa nipendaje na mimi hakuna vile niko. Mimi nimekuja tu hapa kazi, kishughuli yenye mimi hapa ni kazi. Hakuna kitu kingine. Jamaa ulia mimi lazima ulale na mimi kama sivyo sikulipi. Sasa umebakisha wiki moja mwezi ishe ndo nipewe hizo thao 7. Nimezipangia wiki ya tatu ndo ananiletea mama. Ati mimi ulali na mimi sikulipi. Naenda kutia hadi mapolisi nisema umeniibia vitu kwa nyumba. He. Mimi nikashindwa kwani hizi ni mapepo? Kwani nani alinilaani? Kila mahali naenda ni hivi, hivi na hivi. We, mimi nikasema Mungu. Sasa mimi hadi nikasema sasa mimi ni kucommit suicide sasa. Juu mahali nimefika, ai, siwezi endelea tena. Nikifanya hivi hakuna kile inanisaidia. Nikienda hivi sisaidiki. Siri sasa nikufe.
Njia zangu zimefunga zote.
Mimi nikasema sawa. Mimi nikamwambia sawa, kile utafanya nisaidie tu na simu kwanza. Nikachukua simu nikapigia mama nikamwambia mimi mama, leo ndo siku yako ya mwisho kuniona na hata sasa hivi utaisikia sauti yangu tena. Juu mimi nishaamua, mimi sasa ni kukufa sasa.
Kasema mimi hata kama nitajulia kwa hii nyumba, mi lazima nikufe leo. Alikuwa na ma painkiller zingine zilikuwa zimejaa hivi kwa nyumba. Nikaingia kwa room yake. Sasa yeye ameniambia nijitayarishe jioni atakuja. Sasa mimi nishachukua hizo painkiller zote, nikameza zote. Mimi hata sijui vile nilifika hosi. Mimi naamka najipata hosi, kijana ako kando yangu. Aniuliza nini nikamwambia mimi nilikunywa dawa. Kwa nini? Nikamweleza tu story yangu nini nini ni vizuri. Akaniambia na si ungeniambia, mimi sikuwa najua maisha yako iko hivyo. Kama ningejua hata singekwambia vile nilikuambia. Akaniambia sasa fanya hivi. Unaenda wapi sasa? Nikamwambia mimi nataka tu nitoke kazi, bi bora unilipe zile nimefanya kazi. Jamaa akaniambia hapana, wewe enda tu kwangu kwanza upona pone. Nikamwambia sawa, nikakaa huko kaa siku 3 nikarecover. Nikamwambia sasa juu nishamaliza, wewe nipe tu do zangu niende. Yeye na yeye nikaa alikuwa wa Mungu. Akaniambia ni sawa. Akanipatia hata sikufanya hiyo wiki yote, akanipatia tu hizo dhao 7. Mimi nikachukua dhao 5 nikatumia mamangu. Kabaki na dhao ngapi? Dhao 2. Sasa dhao 2 nikamwambia juu mimi nishapata za nyumba, mimi niko sawa, niko tu za nataka za kunirudisha kwa nyumba. Akaniambia he, mimi naweza kusaidia. Nikamwambia hapana, mimi niko sawa. Mimi nikachukua hizo do na nikaenda. Nikaenda nikatafuta nyumba ya dhao ngapi? Dhao 2. Mungu na nani, nikapata kakeja kingine kako huko. Si pia hapo Kasarani kuna kuanga na Royco hapo huko chini. Nikaenda nikapata kuna nyumba inalipishwa 1500. Lakini hata kama lakini he, inabidi tu. Inakaa nikaa kachoo fulani hivi.
Na hapo ndio unaenda kulala.
Nakwambia. Mimi nikaenda nikachukua hiyo 1500 nikampatia. Sasa napiga hesabu tena kurudi huku nichukue mattress huko huko nini Roysambu. Nikasema ah, si fare ni 30, sasa acha nipande gari. Si mimi nikapanda nikachukua kama mattress kangu nikaenda tena nikatandika hapo na nikaachilia hivyo. Sasa nikajua ah, hata nikienda shughuli zangu niko na place ya kuja Kulala.
kulala.
Na nikasema siku nyingine sasa hiyo mtu mahali nakaa. Ah ah, niko sawa. Weka tunapata tupatanie wapi? Huko.
Hii ni headquarter yako.
Eh, ni yangu peke yangu. Sasa mimi nikasema ah, dada ni safi sana rudi Mboka. Ile tu yangu ya kupita na vitu kwa kamba, manguo, maviatu. Juu sasa ingine imenishinda nitauliwa. Kasema sawa.
Hii ni kaa sasa unarudi unaamua ama unaenda kuifanyia Roysa tena?
Ah ah, huko Kasarani bado. Siwezi rudi Roysambu, naweza patana na huo sijui Mrasha mdo nini. Nikasema hapana, acha tu nifanyie Kasarani. Lakini sifanyi hapo karibu, nafanya mbali mbali kidogo. Hapo hizo tiplo ziko hapo karibu na Safari. Hapo.
Unahakikisha tiplo yenye unaenda ni yenye iko na watu unaona ni watu class.
Bas. Alafu ukiangalia luku yenye luku zimeandikwa kwa kamba. Ai, wewe mwenyewe hujaivaa lakini sasa unasema utachukua uuze. Wewe si mwenyewe unavaa, unauza upate pesa. Yes, mimi nikaingia tu hiyo shughuli. Hiyo tu siku ya kwanza nimeingia tu hivi. Sinaenda kuanua kamba hivi nikapata nikiwa nimeshikilia nguo za wenyewe. Mama yangu nikasema sasa mimi nimeisha. Piga nduru, piga nduru, watu wa ploti kutoka. Wakakuja. Nakwambia si nilipigwa vita. Nilipigwa vita ya Kamensi. Zio na vita kama hiyo tangu nizaliwe. Vita nilipewa. Hai, nikasema sasa hizi Mungu ni mapepo gani? Alafu wakaita masanse. Mimi masanse hufika uniambia tunaenda na wewe. Nikamwambia sasa mimi nibebeni. Nibebeni tu juu mimi hata sina kia kukuwapea. Nibebeni tu. Yaani kufika huko nikasema nisaidieni tu na simu mimi. Mimi nataka tu simu. Nikachukua simu nikamwambia Mkoro, mimi Mkoro mimi nimebambwa. Wewe sasa wewe hapo jua tu sasa utafanya. Mimi sasa mimi si huko. Juu mimi nishaenda ndani. Na usijaribu kuja kunitoa juu hizo ni do na una pesa usikuje kunitoa. Sasa mimi nikae tu huko nikule tu hiyo ugali ya huko. Sasa tu nikae huko.
Sasa hiyo umesundwa cell.
Na cell vibaya sana. Sasa ati Monday sasa nimeshukua Friday. Sasa tukaambiwa ningoje Saturday na Sunday, Monday niende kotini. Sasa mimi nikamwambia ni sawa, mimi sina pesa za kuwapatia. Ati kama sivyo tupatie dhao 5 tukuachilie, dhao 5 natoa wapi? Mimi mwenyewe sijashika hivi ati nikakaa chini nikakula, mimi nawatolea wapi? Nikamwambia acha tu tuende kotini. Mimi tukafika Monday ikafika vizuri, tukaenda hadi kotini. Mimi niulizwa nini nini nini, mimi nawaambia vile kulienda nini nini nini. Nikamwambia yeye nilipata nikiwa nimeshikilia kamba. Hakupata nikiwa nimeanua. Mimi sikuwa nimeanua, mimi nilikuwa nimeshikilia kamba. Sasa mimi evidence iko wapi ati nilikuwa nimechukua nguo?
Iwe msichana ni survivor.
Nikamwambia mimi hawakunipata na nguo, walipata nikiwa nimeshikilia kamba. Na hata juu kulikuwa na CCTV footage, endeni mchukue tu uione. CCTV uchukuliwe na yenyewe mimi nilikuwa nimeshikilia kamba. Juu mimi niwaambia mimi lazima mnilipe. CCTV ndio hii. Sikuwa na nguo, nilikuwa nimeshikilia kamba. Juu mimi nilikuwa nimesimama hivi kwa ka.
Akaniuliza mimi nilikuwa nimekuja kutafuta msichana, hata msichana mwenyewe hakuwa anaitwa hivyo. Tukasema nakuja kutafuta Joy, aliniambia wako wanaishi huku. Sasa mimi nikashikilia kamba niliitane nione kama ataiti. He? Si mimi nikasimama. Jaji akasema sawa. Complainer akaitwa, akaulizwa alichukua nguo? Hapana. Ndio hii CCTV footage. Unajua huyu msee vile mmempiga hivi mtamlipa? Nikasema yeye mimi lazima wanilipe. Mimi na kunilipa wananilipa. Nikakaa hapo nikasema sasa niseme do ngapi? Niseme do ngapi? Lakini juu sina hiyo akili ya pesa, mimi nikaa he. Unajua niuza nataka do ngapi? Nikasema 5,000. Hata ile ningesema 50K. Nikasema mimi wakinipa 5K iko sawa. Juu mimi vile wameniumiza, 5K itanisaidia mahali, mkoro wangu anataka dawa. Hizo ndo kitu, hiyo ndo ilikuwa inafaa niingie mboka mbaya. Hakuna kitu kingine, mkoro wangu peke yake. Nikamwambia mimi tu nataka 5,000 niko sawa. Akaniambia sawa. Kesi ikaachiliwa hivyo. Mimi tukimaliza shughuli 5,000 zangu nikaekelewa hivi. Kesi tukatokana nayo hivyo na mimi nikatoka. Zote, imagine hata sikuwa najifikiria zote mama yangu. Nikasema ah, hii maisha imenichokesha sasa. Sasa bado hiyo time nafikiria bado kucommit ile nini? Ile suicide. Nikasema ah, lakini sasa nikicommit suicide madhangu atasaidiwa na nani? Nikasema wacha tu niingie, nirudi tu ile mboka yangu ya kujiuza, unaona? Nikasema wacha nirudi. Nikaingilia hapo kwa hizo maparking za hizo klabu kubwa kubwa hapo Kasarani. Mimi nipita hivi, nimepigilia ka dress kingine kamefika hapa na mafosa, alafu nimevaa topa. Nikapata na mbaba fulani hivi wewe akaniita. Tukapiga story na yeye vizuri, tukakunywa tei nini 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 nini. Nikamaliza story yangu akaniambia, wewe ni msichana mdogo ukiteseka. Nikamwambia, akaniuliza unaweza taka nikusunde? Nikamwambia yeye naweza taka. Juu mimi yenyewe mahali nimefika nimechoka. Tukaagree vizuri. Ananiambia ni sawa, akaniambia jitayarishe kesho nitakuja kuchukua. Yes, mimi kama dress kangu mimi nirudi tu home hivi. Masaa imefika nikarudi home. Katafuta mstiri nikakauza. Nyumba hata yenyewe nimelipa sijakaa, unaona? Haya, nikatayarisha akakuja akanichukua na tunguo twangu tukaenda hadi kwake. Tukaanza kukaa sasa na yeye. We?
Anakaa hakuwa na wife.
Hakuwa na wife, alikuwa peke yake. Aliniambia wife yake alidedi. Hivyo ndo aliniambia mimi.
Na watoto?
Aliniambia hana watoto. Aliniambia hata hakuwa amekaa na yeye sana akadedi.
Tunaongelea mzao wa miaka ngapi?
Akona 60 saa hii.
Okay.
Haya, akanizunda. Hata leo saa hii niko kwake.
Haya, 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 haya.
Tunakaa na yeye. We, lakini mambo zenye ananifanyia. Ai. Mimi hata nimechoka. Titus, mimi mahali nimefika nimechoka.
Kwani anakufanyia?
Ai. Huyu jamaa, hata design ananikula anakula vibaya sana. Vibaya hata nimechoka. Kimwambia tume protection hataki. Anataka tu hivyo. Na hujui huko kwenye naenda anaweza kuja hata kuleta ugonjwa. Mambo protection yeye hataki. Akiniambia kama ni protection utoke uende.
So wewe unashindanga kwa nyumba?
Kwa nyumba hata kutoka nje akinipata hivi hiyo ni vita. Najua hiyo vita yenye naangushwa huko ni mbaya sana.
Ye mwenyewe anafanya?
Mimi hata najua. Mimi hata sijui kenye anafanyanga. Juu tulipata tu hivyo hata atakai kujua anafanya nini.
Na sasa si ataona clip yako saizi umekuja kufanya story.
Sasa hata najua hata mimi maybe hata naweza enda kuuliwa sasa akiona. Lakini mimi mahali nimefika mimi nataka tu mimi usaidizi peke yake. Akinipiga niko nimesaidika nimuondokee. Juu mimi ananipiga vibaya sana. Vibaya.
Wewe ukupiga?
Vibaya.
He. Na sasa unaogopa mpaka kumshtaki ama unaogopa like ni lazima ukae na yeye?
Lazima nikae na yeye. Juu sasa nikitoka hapo nitaenda wapi? Mamangu ndo huyo. Sina place ya kuenda. Niko broke, sasa nitaenda wapi? Navumilia tu hapo. Yes, pesa nguo na luku ananibaia kila kitu nataka ananipea, lakini mateso.
Yenye umevaa yeye ndiye amekupea?
Hizi yeye ndo amenibaia.
Na mnatokanga na yeye mnaenda kutembea?
Mwisho tuliendanga tu na yeye siku moja. Tangu hiyo siku hatujaienda tena. Yeye ananiambianga tu mimi ni kazi ni kukaa kwa. Yeye ni kwanza aliniambia mimi ni chombo cha starehe. Yeye ndio tu aliniletea kwa nyumba.
Na sasa as we speak, wakati umekuja kwa set, nini imekufanya ukuje hapa?
Hai, mimi imenifanya kuja hapa Titus, mimi nimepitia. Mimi alafu mimi ndo breadwinner kwetu. Sasa inabidi suso mimi nimekuja tu hapa kutafuta usaidizi, mwenye tu anaweza nisaidia. Hata tu nitafuta kanyumba tu ama mwenye tu anaweza niwekea tu kazi, niweze kujisimamia nisaidie mama yangu. Naweza furahia tu sana.
You still young, you can make it. You can decide hata kwenda kufanya courses za beauty. You are beautiful. Do you know that?
Yeah, thank you.
Yes, you are still beautiful and you're still young. At your age, you still have more time. You can make it, mama.
Yeah.
Sio lazima uweze kuishi na huyo jamaa. Ni nini anakupeanga?
Okay, ananipeanga tu ni sasa ni kunibuyia nguo peke yake.
Then
Tena akinibuyia nguo si unajua tu shughuli lazima ifanyike. Si aliniambia tu mimi ni chombo cha starehe.
usiku mchana.
Hata naomba tu Mungu ile time ametoka akaenda.
So saizi venye umekuja ako wapi?
Ameenda, si leo ni Sunday, si ameenda sherehe zake.
So atakuja?
Anarudingi usiku huko kitu saa 5 saa 7 huko.
So atakupata umerudi kwa nyumba.
Eh.
Mama, huwezi hepa.
Sasa nahepa niende wapi? Kama ningekuwa nakuhepa niende place tu naweza enda. Sasa lakini sasa natoka niende wapi? Wewe ndo unanisaidia nitatoka niende wapi?
Mbona uliamua kuendea mzae? Mbona ukuendea kutafuta kijana mdogo ambaye anaweza kuoa?
Ai. Mimi nilina tu nitafuta tu huo mzae juu yeye sikatai ana mambo mingi ati ile mingi mingi. Yeye tu kenye anataka nimfurahishe na akupatie do. Na pia asikuone na watu nje, ukae tu peke yako. Lakini sasa mimi niliona tu kwa mzae iko sawa. Pande yangu mimi niliona tu mzae yako sawa na mimi.
So unatamani kutoka?
Mimi natamani tu kutoka. Mimi hata nikipata naweza toka tu, naweza furahia sana.
Kupitia kwa safari ya maisha yako ambayo umeweza kupitia ndani, nini ambacho umeweza kujifunza? Juu kila kitu umekuwa ukifanya unafanya ni kuweza kusaidia mzazi. Nini ambacho umeweza kujifunza at your age?
Nimejifunza tu mambo mingi. Ya kwanza nimejifunza nafaa kuwa patience.
Patient.
Yeah. Nafaa kuwa patient.
Usiharakishe vitu.
Nisiharakishe vitu. Na pia nafaa kujiamini mimi mwenyewe. Sio kuamini ati mtu nangoja mtu huko akuja nisaidie, unaona? Yaani mimi nijitambue mimi mwenyewe. Yeah.
Kuna watoto wadogo kama wewe ambao wanajiingiza kwa vitu ambavyo kama wewe uliweza kujikuta. Kwako kujikuta sio kupenda kwako though. Lakini kuna wale ambao wanajikuta pale ikiwa ni raha wanataka kufanya. Nini ambacho unaweza taka kuambia?
Mwambie, wenye wanajiingiza kwa hizo shughuli, waache tu na hizo shughuli. Maisha si rahisi huko. Si rahisi kabisa. Unaweza enda huko ufanywe hivyo na uliwe, na hiyo ndio itakuwa mwisho wako. Ili tu fanya tu usijiingize kwa hizo mambo. Juu mimi yenye nimepitia huko, ai mimi ni Mungu amesimama, mimi ni wa Mungu, Mungu amesimama tu na mimi.
Yeah, sure, you may survive.
Mimi nimesurvive mbaya. So kama uko hapo walai, mimi nakuomba tu jitoe tu hapo mapema ni mapema.
Wow.
Yeah.
Wow. Thank you so much, sis, for sharing your story with us. God akubless. Unapenda Mungu?
Yeah, napenda Mungu.
Unajua kitu cha kwanza, Mungu ndio kimbilio la kila mtu.
Yeah.
Sijui kama ushaijua hivyo.
Yeah, ni ukweli.
Because angalia vitu zenye umepitia ndani. Si Mungu ameweza kuokoa sana mpaka mahali ambapo umefika.
Yeah.
Mind you imagine umesoma umefika fourth form. Mungu ako na mpango mwema na wewe.
Amen.
Street sio maisha. Sio lazima uingie street. Na sio lazima ulale na mtu ndio akupee akusaidie. Okay?
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye uko sharp, uko very bright. You still you can make it. Sawa sawa.
Yes.
Jiaminie, wewe ni mrembo
Asante.
both inside and outside, and God loves you. On top of that, Tales family, we love you, okay?
Yes.
Thank you so much. God akubless. We listen, we hear, but we don't judge you, okay?
Yes.
So, nataka utupe nambari yako ya simu. Kuna mtu ameweza kuguzwa na story yako. Kuna mtu ambaye anaweza maybe kukusaidia upate nyumba. And please, we want to see you changing your life.
I will.
Utatuita mahali ambapo utakuwa umepata mahali ambapo pa kukaa, utatuita tukuje tuone.
Yeah, nitawaita.
My people, najua mnanisikiza. Kama unapenda stori zangu, huu dem mahali yako mimi naweza taka tumrescue atoke hapo. Aliingia pale akifanya kazi ya kudanga, alijikuta hapo kama anafanya kazi ya kudanga. If uko na uwezo na unataka kuweza kumsupport na labda uko diaspora, kwanza this one goes to diaspora team ambao mnatusikiza. She's here. Kama una feel kwamba kuna kitu kubwa unataka kuweza kumfanyia, kindly inform me also so that tunaweza kuwa on one line. Inform me kindly.
Because isifike pale mbele uniambie iko wapi follow up, iko wapi follow up. Itakuwa nzuri. Inform me and then we see what we can do. Okay? So sis, my people are going to help you. Kindly. The way we've said, you have learned, be patient. Maisha inapelekwa pole pole. And also be transparent. Watu wakusaidie, usaidike, upate makao. Sawa sawa.
Yes.
I want to see you having good life. Ushaifikiria kwenda ng'ambo?
Yeah.
Somebody is watching you. And maybe today your breakthrough is coming, okay?
Yes.
Mwaminie Mungu.
Amen.
Nothing else, okay?
Yes.
Tupe nambari yako ya simu.
Okay. My number is 0702 40 14 70.
Rudia tena.
0702 40 14 70.
Majina?
Majina ni Hilda Nduta.
Hilda Nduta.
Yeah.
Umesema 07
02 40 14 70.
Da, kwenye stori yake imekuwa safari nzito, safari ambayo kwa kweli as usual we say we listen, we hear, but we don't judge. Ameweza kupeana nambari yake ya simu, na ukiwa uko pale nje na una feel kwamba kuna kitu ambacho una feel kwamba Titus naweza taka kwamba kujua huyu msichana amefikia wapi, naweza taka kumuona akiwa na maisha aina hii, naweza kuona kama amebadilisha maisha yake, bila shaka this is the correct moment. Kwa sasa kuna jamaa ambaye amemweka, umeweza kusikia kwamba ule jamaa miaka imeenda tena sana, anasema kwamba Titus yenyewe mimi nikipata mahali ambapo nitakaa itakuwa nzuri, alright? Na anasema kwamba akipata hata kitu ya kufanya itakuwa nzuri. Bila shaka nambari yake ameweza kupea, itakuwa nzuri. Kama kuna kitu ambacho unaweza taka kuconfirm na unaweza taka kutuweza kusaidia wasichana kwa umoja, itakuwa nzuri. Nambari yangu ya simu pia nimeweza kuwekea hapo, itakuwa vizuri ukiweza kunifikia for any transparency, itakuwa nzuri. Ndiposa ukiniitisha hata follow up nitakuwa easy kuweza kukuletea mtu wangu, si ndio? Sema asanti sana. Bila shaka wale wote ambao mmekuwa mkitusupport, niko na event ambayo inakaa pale Samburu mwezi wa 10. Bila shaka nakutarajia wewe kama mtazamaji wangu ambaye umekuwa nami tangia tuanze hii safari ya hizi story, haijakuwa rahisi na bila shaka umenishikilia jamani, umekuwa nami, asanti sana, nakupenda. God akuzidishie, akupe maisha mema, siku ndefu hapa duniani, ili tuzidi kuwasaidia hawa na dada. Bila shaka nitasema ni asanti. Alright, so kama unataka kupata na sisi, nambari yangu ya simu iko hapa. Jamani, we need dry foods, tuko na vitu vingi ambavyo tunahitaji kwenda kufanya kwa ile charity. Itakuwa nzuri ukiweza kushikana nasi. Kama wewe uko na foundation unataka kuweza pia kuweza kushikana nasi, this is the correct moment. Chukua nambari yangu ya simu niambie, sisi kama foundation fulani Titus tunaamua tunaenda na wewe, tutakusupport transport, tutakusupport accommodation, tutakusupport charity fulani, tutafanya kitu fulani katika ile community. Bila shaka it will be amazing. Okay, nawapenda sana watu wangu. Team Diaspora, Kenyans in Diaspora, salute. William Mugo, salute. Inakuwa nzuri tena sana, si ndio watu wangu? Alafu nilikuwa niulize, mnataka tuanze live shows? Will you accept tukianza zile live, tunakaa chini tunazipiga? Tutaweza? Itakuwa nzuri mtu wangu. Hebu nijibu pale kwenye comment section, si ndio? Kama huja subscribe inakupita tena sana. Asanteni sana. God awa bless, God awazidishie. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.